Jeshi la Israel IDF limefanya mashambulizi makali ya anga kwenye ghala la silaha kusini mwa Syria. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Al Jazeera ambalo limetoa ripoti hizi. Kwa mujibu wa chaneli ya Qatar, ghala la silaha la jeshi la Syria karibu na eneo la Israel katika mkoa wa Daraa, kilomita 70 sawa na maili 43.5 kusini mwa Damascus, limelipuliwa. Shambulio hilo la anga limesababisha milipuko kadhaa. Jeshi la Israel limekuwa likishambulia mara kwa mara vituo hivyo hivi karibuni, wakihofia kwamba watu wenye uadui wanaweza kutumia silaha zilizohifadhiwa huko dhidi ya taifa la Israel. Vikosi vya upinzani vyenye silaha vya Syria vilianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya wanajeshi wa serikali katika majimbo ya Aleppo na Idlib mnamo Novemba 27. Kufikia jioni ya Disemba 7 waliteka miji mikubwa kadhaa ikiwa ni pamoja na Aleppo, Hama, Deir ez-Zor, Daraa na Homs. Siku ya Jumapili asubuhi waliingia Damascus huku wanajeshi wa serikali wakiondoka mjini. Kufuatia mazungumzo ya ndani ya Syria, Rais Bashar al-Assad aliamua kujiuzulu na kuikimbia nchi, na inatajwa kwamba wakati huu yupo nchini Urusi na amepokelewa na serikali ya Urusi kama sehemu ya kutafuta hifadhi. Hata hivyo, inaelezwa kwamba jeshi la Israel limeingia katika nchi ya Syria hasa hata baada ya kurusha makombora hayo. Jeshi la Israel limeingia kwenye eneo lisilo na ulinzi kati ya Israel na Syria karibu na milima ya Golan, gazeti la New York Times limeripoti ikiwa nukuu maafisa wawili wa Israel. Kwa mujibu wao, hatua hiyo imekuja wakati rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad kuondoka nchini, ambapo inaweza kusababisha kukosekana kwa utulivu katika eneo hilo. Herzi Halevi, mkuu wa jeshi la Israel, alisema kuwa Israel ilituma wanajeshi wake katika ardhi ya Syria, ikithibitisha kuwa jeshi la serikali ya Kiyahudi lilikuwa limevuka eneo la Bufa, gazeti hilo liliandika. Vikosi vya upinzani vyenye silaha vya Syria vilianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya wanajeshi wa kiserikali katika maeneo ya Aleppo na Idlib na imesababisha kuondoka kwa serikali mamlakani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Kubwa ni jeshi la IDF, jeshi la Israel kurusha makombora hadi katika ardhi ya Syria, hasa katika maghala ya silaha ya serikali ya Syria. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba mpango unaofanywa na Israel utasababisha machafuko kuendelea, lakini pia inatajwa kwamba hata serikali ya Iran imeionya Israel juu ya kurusha makombora ndani ya Syria, lakini pia kuruhusu wanajeshi wake kuingia ndani ya taifa hilo, wakisema kwamba kitendo hiki kitasababisha Israel kuendelea kuteka miji mingi ndani ya Syria, lakini pia kama ilivyofanya katika maeneo ya ukanda wa Gaza pamoja na Lebanon. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na bila shaka una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.